Mwanamuziki wa kufoka na gwiji katika tasnia ya muziki Jay-Z ametuhumiwa kwa kumbaka mtoto mdogo wa miaka 13 pamoja na gwiji wa muziki wa rap Sean Diddy Combs kwenye tafrija na hafla baada ya tuzo za MTV VMAs mnamo mwaka 2000. Hata hivyo, Jay-Z amekanusha madai hayo na kusema kwamba hilo ni jaribio la kulaghai na kusema kwamba yeye ni mtu wa tofauti. Awali, kesi hii iliwasilishwa mahakamani mwezi Oktoba mwaka 2024, lakini iliwasilishwa upya siku ya Jumapili na mtu ambaye hakutajwa jina lake, akidai kwamba Jay-Z ambaye jina lake kamili ni Sean Carter alimbaka huku Combs na mtu mwingine ambaye ni mashuhuri wakitazama. Msichana huyo aliyekuwa na umri wa miaka 13, kwa mujibu wa vielelezo vilivyowasilishwa mahakamani. Katika kujaribu kuingia katika ukumbi huo, alianza kuwakaribia madereva wa gari la abiria waliokuwa wakingoja nje ya tukio hilo lililofurika watu mashuhuri. Mmoja wa madereva wa gari la abiria aliyozungumza nao alidai kufanya kazi kwa Diddy. Alimwambia kuwa Combs anapenda wasichana wadogo na akasema kwamba anafaa kile ambacho Diddy alikuwa akitafuta bila kumruhusu kuingia kwenye tuzo, lakini kumwalika kwenye sherehe za Diddy.